Wanaolenga kutekeleza sherehe majumbani mwao na uuzaji wa pombe katika sehemu za makazi msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya waonywa vikali. Msako mkali utatekelezwa katika mitaa na nyumba za kibinafsi kuhakikisha hakuna sherehe zitakazokusanya watu wengi pamoja katika kukabiliana na virusi vya korona.
House parties sana sana kwa sababu ya hali ya ugonjwa ama virusi vya COVID katika eneo hili, house parties haziruhusiwi kamwe. House parties haziruhusiwi kamwe, na ninarudia hiyo, house parties haziruhusiwi kamwe, haziruhusiwi.
Akiongoza kongamano liloleta pamoja makamanda wa polisi, bodi ya NACADA na halmashauri ya ukusanyaji ushuru, kamishna kaunti ya Kwale Ngumo Karuku amesema operesheni kali itatekelezwa kukabiliana watakaokiuka sheria.
Katika msimu huu wa sikukuu kuna Wakenya ambao wamegeuza ama kubadilisha boma zao ama nyumba zao kuwa pahali pa kuuzia vileo. Kutakuwa na patrol za polisi na kutakuwa pia na watu ambao watakuwa wakipatiana habari kwa serikali kama kuna mtu yote ambaye anafanya pahali pake pa makao kuwa pahali pa vileo, tutaweza kupata ile habari.
Msako huo hautawasaza wanaouza pombe za kienyeji pasipo vibali sawia na utumiaji wa mihadarati, hatua ambayo mkurugenzi mkuu wa bodi ya NACADA Victor Okioma ameshinikiza nidhamu na ustaarabu watu wanaposherekea.
Cannabis is an illicit and a drug in the country and our laws.
Sema Kiswahili.
All right? And there is this notion that on 2nd of December there was a vote which was done by all the member states of the CND, which is the Commission on Narcotic Drugs. That there was a vote which legalized cannabis is falsehood. That Kenya is very clear that cannabis is a controlled substance, it cannot be abused, and that if you want to have it for medical purposes, you have a long, elaborate process to go through.
Haya yanajiri huku wakuu wa vitengo vya polisi na shirika la NACADA wakiweka wazi nambari ya simu ya 1192 itakayotumika na umma kutaarifu polisi watakaokiuka sheria ili kukamatwa na kufikishwa mahakamani.
Entertainment, they'll tie up and then they hang on. We know we require these people to give us information.
Uh-huh.
We should give them first priority.
Okay.
Thank you very much, madam, for receiving the call.
Oh, you're welcome.
Asante.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.